DOSARI.
Ehe, nimekumbuka baba. Jana sijui kiongozi gani alikuwa anasema Tanzania tuwe wazalendo. Kwani uzalendo ni nini baba?
Chamwibwe. Unataka kujua nini maana ya uzalendo?
Ndio.
Kwa hiyo usitafute majina mengine.
Emo ni mpenzi wako kumbe brother?
Hey.
Yaani kiukweli ni jina ambalo zuri, hata kama nikilisimamisha kwenye nyimbo hivi, nyimbo inasimama. Yaani nakaa kwenye melody. Ndio hivyo, ndio maana nikalichagua jina. Ni zuri kusema kweli.
Hebu
DOSARI.
Mama Rama, nimewaza sana kuhusu kile kilichotokea, lakini mwisho wa siku nimegundua kwamba kosa lipo kwangu. Lengo la ujio wangu kwako ni kukuomba msamaha. Tafadhali naomba unisamehe.
Hivi ulishindwa kujizuia hisia zako hadi ukataka kunibaka?
Haikuwa maksudi. Zipo sababu nyingi sana zilizopelekea mimi kufanya vile. Ipo sababu ya muda, wewe mwenyewe unaelewa. Ni muda mrefu sasa umepita tangu mpenzi wangu apotee. Kuna namna fulani najisikia, kuna namna najisikia. Lakini ipo sababu ya kimazingira. Kumbuka tulikuwa wawili tu pale ndani. Lakini ipo sababu pia ya kimavazi. Mama Rama, ulipendeza sana siku ile. Lakini yote kwa yote bado kosa linarudi pale pale, lipo kwangu tu. Na nimelifahamu hilo, ndio maana nimekuja leo kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Sababu ya jirani basi nini?
Ah, ushaanza mambo yako na wewe bwana.
Ushaanza vitu gani sasa? Kwa hata salamu haya. Umetokea wapi huko?
Nimetokea huku kwenye mishimishi zangu.
Ah. Sasa mimi unavyoona nimetokea nyumbani kwako. Nina shida. Na nimeona wewe ndio utanisaidia.
Shida gani?
Au nikuulize swali. Uko tayari kumuona kakako anateseka?
Inategemea.
Mtoto kaingia laini. Nimemseti kaingia laini. Kwa hiyo shida yangu kubwa ni nipe geto nimalize mali zangu.
Mtoto kaingia line. Nani huyo?
Hope.
Mr. Ngoma, naomba toka nyumbani kwangu.
Lakini mbona unafika mbali Mama Rama? Eh? Kumbuka kwamba mimi na wewe ni marafiki, alafu tumeshafanya kazi nyingi.
Mr. Ngoma, nimesema toka nyumbani kwangu. Mr. Ngoma.
Mazingira sio rafiki sana. Sibidi tutatafuta sehemu ya nafasi tuliko kwenye nafasi. Sawa.
Sawa.
Dosari.
Hope.
Hope.
Tomato. Tomato, tomato, tomato.
Hebu rudia tena.
Hivyo una akili timamu kweli? Kwa hiyo starehe zako wewe nikawajibike mimi.
Hivyo vipi wewe? Wewe kwa mtu wa mjini wewe, hebu angalia mtu wa mjini wenzako wanavyoishi wewe. Kwa mtu wa mjini wewe.
Tomato, acha mambo ya kike. Umeshazoea kulelewa na kakaangu Ngoma. Alafu leo hii unamtongoza mwanamke unataka ukamgongee ndani kwangu. Wewe unajua analipa kodi wewe?
Nakuuliza hivi, wewe una akili kichwani mwako?
Akili ninazo, ndio maana nakwambia hivyo. Unajua kiasi gani mimi natafuta pesa? Wewe mtoto wa kiume unashindwa kutafuta pesa, ukakodishe gesti ulale na mawala zako, sijui vingasti vyako, sijui manini yako, uje uniombe mimi dada yako ukamgonge demu. Wewe unashindwa kuchukua hela umpeleke gesti.
Ile angalia kaa bibi ili.
Bibi eh?
Hebu nipishe mimi huko.
Jiheshimu basi.
Sogea nipishe. Wewe vipi unakuwa kama mzee mzee tu?
Liangalie. Kubwa zima halina hata akili.
Una akili wewe? Angalia kwanza.
Msula umekukomaa kaa kwa dila motoni.
Kichwa kaa panya.
Cha babako.
Wewe niambia unarudi nyuma. Zee hilo.
Nyumbani sasa hivi?
Salama, mambo.
Ah, poa tu. Mimi nafika hivi.
Haya, baadaye.
Haya.
Oh. Nakwaje?
Ah. Sasa kama nataka niingie mjini mara moja.
Dosari.
Nini kingine?
Jaje.
Kingine?
Bamia.
Kingine?
Kunde.
Kuna kingine?
Inatosha.
Kalete mfuko nikuwekee.
Hizo nyanya umezipata wapi?
Hizi nyanya nimetoa huko mabondeni.
Na hizo bamia?
Bamia nimetoa huko Mawenzi sokoni.
Kunde.
Kunde pia nimetoa mabondeni huko nilipochukulia nyanya.
Kwani hivyo vyote vya Tanzania?
Ndiyo, hivi vyote ni vya Tanzania.
Kumbe mzalendo.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Sasa mimi baadaye nilikuwa na wageni wangu bwana, natarajia kuja. Sasa nilikuwa nahitaji kufanya nao mazungumzo pale sebuleni kwako.
Ah, hapo. Hamna shida.
Acha hata funguo bwana.
Ah, funguo hamna shida. Funguo. Sasa hapa zinaanza hizi. Alafu utakuja kumalizia ule kwa ndani kabisa.
Yaani sizichanganye.
Hapo usichanganye, unaanza hizi afu unakuja namalizia naye.
Basi poa.
Ah, ngoja.
Safari njema.
Baba anasema hivi, mtu anaopenda vya kwake yeye mzalendo.
Ni kweli, lakini hayo mambo achana nayo. Ukimaliza kusoma hayo yote utayajua.
Unajua nini ndugu zangu? Cha kushukuru wote tuko hapa. Tumekutanika. Kwa cha msingi mimi ninachokiona kati yetu mmoja aombe dua tupate kuuza mali yetu salama usalimina.
Wazo zuri. Nani sasa taomba dua?
Yoyote yule aombe dua.
Hata wewe unaweza ukaomba.
Ah, mimi nilikimbia madrasa. Maji utatusaidia.
Ah, basi tunyanyukeni. Haya jamani, tufumbe macho tuombeni. Ee Mungu Baba, tunakuomba. Tunakuomba utusaidie.
Amen.
Katika hili tunaenda kulifanya.
Amen.
Tusiwe tunapishana.
Amen.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba.
Amen.
Tulinde kama ulivyolinda mwanzo na mpaka muda huu.
Amen.
Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba tunapoenda kuuza hii almasi yetu tugaane salama na usalimina. Tugaane tusije kugombana, tugaane pasu kwa pasu.
Vitu vyako hivi. Hivyo vitu vyote ni 1000. Asante.
Bye.
Haya, bye. Ah, jamani, hawa watoto wa siku hizi. Hivi yeye na uzalendo wapi na wapi jamani?
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulinde, tufanyie wepesi kwa muda huu na kwa masaa haya. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tushike kama tulivyoshikana. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulinde. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie, tupe afya. Tufungue macho na kusema amen. Amen. Na fumbeni macho.
Sasa tuketi hapo, kuna kitu naenda kuwaletea sasa hivi.
Dosari.
Karibu. Karibu sana.
Msiogope jamani, msiogope ndugu zangu, msiogope jamani, nimerudi.
Sikufa wala sikufufuka. Ndugu yenu ni mimi, nimerudi. Kiukweli hapa ametokea mengi sana. Bwana Ngoma anafahamu. Msiwe na wasiwasi Tomato. Ndugu yako ni mimi, nimerudi, sikufa. Majuto. Sasa ni wakati wa furaha. Msiwe na wasiwasi, msiogope, msiogope. Bwana Ngoma, hukuambia uwepo wangu hapa.
Jamani, punguzeni wasiwasi. Huyu Mpemba kipindi chote ambacho alikuwa haonekani, mimi na yeye tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo wala nyinyi msio na wasiwasi, na hata mimi pia ndio sababu ya yeye kumleta hapa, yeye kuendelea na hizi harakati ambazo tulizokuwa tunafanya. Nyie punguzeni wasiwasi, huyu mtu hajafa. Unaogopa nini Tomato? Kwani ulishaona kaburi la Mpemba? Sasa unaogopa nini? Majuto. Ulishaona alipozikwa Mpemba? Wasiwasi wa nini sasa? Mpemba, karibu.
Shukrani sana. Majuto.
Dosari.
Shikamoo.
Marahaba.
Marahaba.
Jambo.
Uchamibwe.
Chamwibwe. Nini? Haya, mpelekee mama ndani.
Naam.
Hali gani baba?
Njema njema baba.
Mwinyi.
Muungwana baba. Shikamoo.
Marahaba.
Nilipotoka ni mbali, la kwako mwenzangu naweka pumziko. Ni wewe nyota yangu, ni wewe emo, ni wewe nyota yangu, ni wewe emo.
Mwinyi.
Muungwana mama.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Na uchunguzi wangu umekamilika wa tatizo lako la wewe kupigwa, na nimegundua muhusika ni Mr. Soda.
Dosari.
Sikufa wala sikufufuka. Ndugu yenu ni mimi, nimerudi. Kiukweli hapa ametokea mengi sana. Bwana Ngoma anafahamu. Msiwe na wasiwasi, Tomato. Ndugu yako ni mimi, nimerudi, sikufa. Majuto. Sasa ni wakati wa furaha. Msiwe na wasiwasi, msiogope, msiogope. Bwana Ngoma, hukuambia uwepo wangu hapa.
Jamani, punguzeni wasiwasi. Huyu Mpemba kipindi chote ambacho alikuwa haonekani, mimi na yeye tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo wala nyinyi msio na wasiwasi, na hata mimi pia ndio sababu ya yeye kumleta hapa, yeye kuendelea na hizi harakati ambazo tulizokuwa tunafanya. Nyie punguzeni wasiwasi, huyu mtu hajafa. Unaogopa nini Tomato? Kwani ulishaona kaburi la Mpemba? Sasa unaogopa nini? Majuto. Ulishaona alipozikwa Mpemba? Wasiwasi wa nini sasa? Mpemba, karibu.
Shukrani sana. Majuto.
Dosari.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Uchamibwe.
Chamwibwe. Nini? Haya, mpelekee mama ndani.
Naam.
Hali gani baba?
Njema njema baba.
Mwinyi.
Muungwana baba. Shikamoo.
Marahaba.
Nilipotoka ni mbali, la kwako mwenzangu naweka pumziko. Ni wewe nyota yangu, ni wewe emo, ni wewe nyota yangu, ni wewe emo.
Mwinyi.
Muungwana mama.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Na uchunguzi wangu umekamilika wa tatizo lako la wewe kupigwa, na nimegundua muhusika ni Mr. Soda.
Dosari.